Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Moja ya video ambayo nimeamua kukusogezea wewe ni video ya Ostazi Juma bana. Ostazi Juma bana, ikumbukwe alishawahi kumvuruga sana Zuchu kwa kuposti baadhi ya video katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini Ostazi Juma leo bana kaja kivingine, amvaa live Baba Levo, chawa mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz bana. Ameamua kumvaa Baba Levo na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Kwenye moja ya video hiyo ambayo nimeamua kukusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ikimwonyesha Ostazi Juma akiongea maneno makali sana kuhusiana na Baba wa Levo na Diamond Platnumz mwenyewe bana. Na mimi nikaona isiwe kesi, acha nikusogezee moja ya video hii hapo ambayo imepostiwa na Ostazi Juma kupitia ukurasa wake wa Instagram ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuende tukatazame moja ya video hii hapo. Tukirejea tutasoma komenti za wadau walisema nini baada ya kutazama video hiyo ambayo imezungumzia safari nzima ya Baba Levo kule Dubai bana.
Pua Vimba kwa mara yake ya kwanza toka amezaliwa ndio ameenda Dubai. Vituko alivyokuwa akivifanya vinaonyesha kabisa yeye mshamba. Ndio maana tukasema watu wa mafotokopini ni washamba. Alafu utakuta naye anajifanya niko eti yupo karibu na eti niko karibu na bosi. Bosi ana wapambe wa shamba. Pua Vimba umetia aibu. Pua Vimba uligeuka kuwa Mr Bean ulipofika Dubai. Sasa umri wako wote, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Umati wangu nyumri zao, yani kwa maana umri wao ni miaka 60 70. Yani watu hapa kuishi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataishi miaka 60 70. Wewe tazama una miaka mingapi hapo ulipo? Bado miaka mingapi? Ina maana robo tatu yote umeimaliza ukiwa Tanzania, huje kusafiri nje ya nchi. Ndio umesafiri, umerudi sasa kutoka omba Mungu. Hutosafiri tena kwenda nje. Pua Vimba.
Baada ya kutazama video hii hapo bana, Ostazi Juma bana alikuja akaweka caption yake safi kabisa fupi, akasema hivi, akaweka emoji zake za kucheka, eti pua vimba, eti pua vimba, akaweka emoji za kucheka. Kuanzia leo jina lake anaitwa Pua Vimba. Baba Levo bana, kuanzia leo sio Baba Levo fundi majumba bana, ni Pua Vimba. Lakini wadau na wenyewe walikuja akaanza kuweka komenti zao, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, akaweka emoji za kucheka, akasema hivi, we mzee fanya basi lile jambo, Wewe mzee fanya basi lile jambo. Lakini huyu hapa aliweka emoji zake safi kabisa za kucheka, Pua Vimba. Akaweka emoji za kushangaa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hilo roho inaliuma sana, hilo roho inaliuma sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mzee umeamua kurudi kwenye chati kifala, Mzee umeamua kurudi kwenye chati kifala sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hakika emoji za kucheka na kusema hivi, eti pua vimba Ostazi Juma jamani, eti pua vimba Ostazi Juma jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, umeshaanza kupinda mdomo, umeshaanza kupinda mdomo, WCB inakupa malazi sana aisee. Umeshaanza kupinda mdomo, WCB inakupa malazi sana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, kweli ukikosa hela unakosa mpaka akili. Kweli ukikosa pesa unakosa hadi akili. Ni ya kweli yao jamani. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, kumbe kuna wazee wa ovyo pia. Kumbe kuna wazee wa ovyo pia. Maana vijana ndio tusha. Tunaambiwa kijana wa ovyo sana. Mdau anauliza kumbe kuna wazee wa ovyo pia. Hakika emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, maskini pole, roho inakuuma sana baba, achana na vijana. Maskini pole, roho inakuuma sana baba, achana na vijana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, na wewe mzee njaa zinakutesa sana. Na wewe mzee njaa zinakutesa sana. Lakini huyu hapa alikuja akamtagi Baba Levo akasema hivi, njoo unaitwa. Baba Levo njoo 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 unaitwa wana, unaitwa. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, ujue kuna umri.
Ukifika hata kama kuna mambo unafosi unaonekana ni mjinga wa mwisho. Unaonekana umri wa Ostaz Juma uliopo mambo anayoyafosi ni mjinga wa mwisho. Kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tuishakuzoea wewe waga unalaana. Oho, oho, oho. Tumeshakuzoea wewe waga unalaana. Ni kweli. Huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake kwa kwanza kwa kuweka emoji za kucheka. Pua yako sasa umeiona? Ostazi, pua yako umeiona? Nyani haoni kundule. Anaona nyani haoni kundule. Unauona wa mwenzie. Ala, yeye kasema ukweli na katuambia kila kitu tunajua. Dubai kuna guest 45, akaweka emoji za kucheka. Tunashukuru katuelimisha. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, watu mtamtukana ila ameongea ukweli. Watu mtamtukana ila ameongea ukweli. Ule ni ulimbukeni. Watu mtamtukana ila ameongea ukweli. Ule ni ulimbukeni. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, pua vimba, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kwani unakuaga na hamu? Kwani unakuaga na hamu jamani? Oho, watu wameweka komenti zao nyingi sana. Na mimi nakusiweka komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.